Tena katika siku ya leo, leo tunakuja kujifunza namba. Mwanzo tulijifunza herufi, lakini leo tunajifunza namba. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba upande huu unaonesha herufi, lakini upande wa huku unaonesha namba. Sasa leo tunaenda kujifunza namba ambapo tutaonesha upande wa huku. Sasa tunaanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79 na 9, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Kwa leo tutaishia kwenye 100. Kwa hiyo hapo tumehesabu kuanzia 1 mpaka 100, japo kuna wengine wanatumia hivi 1, 2, 3, 4, 5, 6, wanaiwekea hapa 6, 7, 8, 9, 10. Lakini kwetu kwa sasa naona inayotumika sana ni hii 6, ikimaanisha nini? Kwamba hii ni 5, kuonesha hii kwamba 5 zimeshakamilika, umeongezea nyingine ya 6, ya 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo hizo ndizo herufi. Kwa hiyo hapa tumehesabu kuanzia 1 mpaka 100, na ukitaka kuanzia 100 unaanza kuendelea sasa. Kuna 101, 200, 300, 400, 500. Kwa hiyo hii ni 100. Kwa hiyo karibu, leo tumejifunza kuanzia 1 mpaka 100. Ukiwa na swali uliza. Karibu uendelee kujifunza lugha ya alama mpaka uielewe, na usikubali mpaka ikieleweke. Tutajifunza mpaka kieleweke. Asante, karibu sana kwenye Mwalimu Alama TV. Usisahau kusubscribe, kushare, Kwa ajili ya kujifunza lugha za alama ili tuweze kuzungumza na viziwi, tupate kupatana na kuelewana vizuri. Asante, karibu sana.